Haleluya wapendwa. Walitendwa mabaya. Unapotendwa mabaya, unaweza kutendwa mabaya na shetani, unaweza kutendwa mabaya na wanadamu wenzako wa kawaida. Tena unaweza kutendwa mabaya na watu uliowatendea mema. Ni sehemu ya imani. Yesu alisema mkiwatendea wale wanaowatendea mema, mfanya ziada gani? Kwa hiyo utatenda mema, alafu wale wale uliowatendea mema watakutendea mabaya. Leo utasema kijana nakuamuru amka, ataamka mfu kijana kwenye lango la Naini, watasema habe. Kesho utaenda kwa Yairo utasema binti nakuamuru amka, ataamka. Atakutana na Bartimayo mwana wa Timayo, atasema upate kuona, atapata kuona. Atamuita Lazaro, njoo huku nje, mimi Yesu nakuita. Watashangilia. Atawapa mikate mitano na samaki wawili, wale watu 5,000 watashangilia. Kesho watasema asulubiwe, wale wale. Sio wewe ndo unakosa na Mungu, wao ndo wana shida na wewe. Haleluya wapendwa. Angalia sentensi ya ajabu katika Biblia. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na mapango na katika mashimo. Imani inavuta vita. Angalia sentensi iliyokuandikia. Imani ambayo haijajaribiwa huwezi kujua uimara wake. Unaweza ukasema tu, sio tu kufungwa, niko tayari hata kuuawa Yesu, mimi sitakukana. Akija akichukuliwa aanze kupigwa bakora, ndio tutajua kama kweli upo au haupo. Biblia inasema wanafunzi wake mmoja mmoja wakawa wanaingia kichakani. Wewe hujaelewa. Si unajua yale maandamano ya vyuo vikuu? Tupe njia, tunakwenda, tunadai haki yetu. Basi wale jamaa wanakujaga, tangazo tangazo, tunashauri msitishe maandamano haya si halali. Tunataka mtuambie kitu. Inapigwa moja ti, inadondokea hapo, mnaanza kujishawasha ti ya pili. Unaona kuna wengine wanaenda hatua moja mbele, tunadai haki yetu, tunadai haki yetu, tunadai. Imani haijajaribiwa, huwezi kusema hiyo ni imani. Usiogope. Ndio Biblia inasema ndugu zangu, furahini muangukiapo katika majaribu, maana kujaribiwa kwenu huleta saburi. Haleluya wana wa Mungu. Imani ambayo haijajaribiwa. Angalia, kwa hiyo unakuwa na imani. Imani inavuta nini? Imani ni uhakika mambo yatarajiwayo. Imani ni nini? Imani ni bayana. Imani ni nini? Imani ni tarajia. Alafu imani inakupeleka kwenye majaribu. Jaribu ni nini? Ni kipimo. Ndani yake kuna nini? Sipati haraka mbona? Ndani yake kuna nini? Vita mbona ni vikali na nina imani. Ndani yake kuna nini? Maswali mengi kuliko majibu. Mwisho wa siku imani itakuwepo.